Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Wa laqad jalastu amamakum wa lastu bi khairikum walakin kay huna an udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu watazamaji, mabibi na mabwana, sawa bin sawia, siku ya leo ni tarehe 30 mwezi wa 11, siku ya Jumatatu. Ni siku ambayo alhamdulillah tuna furaha isiyokuwa na kifani. Ni kawaida sisi tukikutana kwa jambo lolote, iwe msiba, iwe harusi, iwe ziara, ni wajibu kukumbushana mambo ya akhira. Introduction bil ikhtisar, tutazungumzia kidogo tu dhikri, na dhikri yenyewe moja tutazungumzia, kwa sababu dhikri ni jambo kubwa. Hata Allah asema wala dhikrullahi akbar, dhikri ni jambo kubwa. Na ulama wanasema ulimwenguni ni mafukara, kama wataondoka duniani hawakupata ule utamu wa dunia. Ni upi utamu wa dunia? Ni dhikrullah, ni kumkumbuka Allah. Peponi hakuna kusali, hakuna kufunga, lakini amali ya dhikri bado itaendelea kuonesha fadhila zake. Dhikr. Ikhwat al-iman, nitumie usemi wa ulama bulaghaa wa fusahaa, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a linatta'idhu biha wa linakhudhahu ibara. Mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu. Inshallah kheri itapatikana faida katika yale nitakayoyazungumzia. Leo tuna kibaru ulama fi asrina hadha. Tuko na mgeni, shekhe wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu na shekhe anayependwa na watu wengi kabisa, Sheikh Kipozeo maarufu Hilali Chaweje Kipozeo. Mashekhe ni wengi sana, lakini wanasema Waswahili, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nashukuru Mwenyezi Mungu ananikutanisha na walimu wengi katika njia za kheri, na kila mmoja anamshinda mwenziwe zile kheri ninazoziona kwake. Sasa nimesafiri, nimekwenda Bujumbura Burundi, nimekuta historia zake njema nzuri kabisa. Na hata Allah akikupenda ni alama na watu wanakupenda. Katika moja ya ahli zangu, kaka yake alisafiri kutoka mbali, nchi mbali. Maana tokea nimfanyie zawaji dada yake hatujai kuonana live, tunaonana kwa vyombo. Sasa amekuja hapa ili anione, lakini hakuniulizia tena shekhe mwingine. Asema pia kuna shekhe anaitwa Kipozeo, mimi nampenda sana, alikuwa anataka kumuona. Na leo alifanya subra ya hali ya juu, usafiri umemwacha, lakini alimradi amuone shekhe. Hii ni alama ya upendo. Kwa hiyo leo tuna mgeni Shekhe Kipozeo katutembelea, lakini katika ziara yake kuna mambo nitayazungumza hata yeye mwenyewe hayajui, na pengine aliona ni kitu kidogo, kumbe ni jambo kubwa sana alolifanya. Na nitumie fursa hii kwamba Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri inshallah. Sifa kubwa tawadhu, na Mtume katuhimiza sifa hii kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa sayyidul mutawadhi'in. Siku miongoni mwa siku nilifika pahala alialikwa katika hadhara sehemu, Nikakutana na Sheikh Kipozeo, akazungumza yeye mwanzo kisha akaondoka. So yeye alitangulia, namfahamu kwa vyombo, lakini nina imani yeye hanifahamu mie. Alhamdulillah. Sasa kesho yake alikuwepo bwana mmoja, tajiri mmoja mpenda kheri, na watu wanahimizwa katika hili. Akasema kuna pahala wamejenga msikiti na huu msikiti inatakiwa ukafunguliwe kidogo. Kama wewe utasoma khutba, akapatikana mhadhiri mwingine. Alinipa choice, nichague nitaenda na nani au nitaenda peke yangu. Kuna rafiki yangu nampenda, alafu nahisi na mmudu, lakini katika uwanja huu wa da'wa pia ametangulia, ni maarufu alhamdulillah. Na ninasema hivi kwa sababu ni rafiki yangu na mmudu, ili alirekebishe kidogo, na ili niliseme ili kosa lake ili nipate kutaja kheri ya Sheikh Kipozeo. Huyu bwana ni wa kawaida. Nilimwambia bwana, yatakikana twende sehemu fulani nje ya mji tukafanye da'wa. Kitu cha mwanzo akanambia kuna sehemu nimepointi kwenda kufanya mazungumzo baada ya Ijumaa. Akasema una mudu? Nikamuuliza, kama hapo unaenda kila Ijumaa, kwa nini tusiende huku kwa jambo jipya? Kuna Waislamu ambao at least wanaslimu. Alichoniambia hata mimi nilivunjika nafsi. Aliniambia sawa, twende. Huyo bwana ameandaa bahasha huko. Umeona? Kama hakuna bahasha basi mimi siendi bwana, tusije tukaenda tukatoka mikono mitupu. Mimi nilipata unyonge sana kwa sababu sisi ndo wa kuitetea hii dini na dini imebakia yatima. Nilikuwa mnyonge sana sana sana. Lakini kuna bwana mmoja ambaye aliniita ile maulidi ya jana, akanipigia. Aliponipigia tu akasema, basi shekhe bwana, ndo jana tumemsafirisha Shekhe Kipozeo. Nikataka kumwambia niende na Sheikh Kipozeo, ikiwa huyu mdogo wa Sheikh Kipozeo katika bahasha. Sasa nikimwambia Sheikh Kipozeo itaanzaje habari kama hii? Basi walillahi alhamdu. Yule bwana nikamwambia nilikuwa mimi naenda kufungua pahala, akaniambia kwa nini usingeenda na Sheikh? Akamwambia hapana bwana, mashekhe hawa mimi siwawezi. Sheikh Kipozeo muite aende hata usiku, kwa sababu ni jambo la dini, wewe mpigie simu. Akanipa matumaini yale, nikampigia Sheikh. Nilivyompigia nikamwambia shekhe wetu huyu, na kwa sifa hiyo shekhe nilikupenda sana wallahi sana. Nikamwambia Shekhe Kipozeo hivi, bwana, kuna pahala itabidi twende na gharama zitakuwaje? Hakutaka kutaja gharama wala kupewa chochote. Shekhe Kipozeo, alhamdulillah, we twende, hilo ni jambo la dini, afu turudi, hilo uliniambia. Akamwambia unajua nyie ni watu wakubwa. Alichokisema alionyesha tawadhu, akasema wala sisi sio watu wakubwa wa hivyo. Ili alisema Sheikh, alinitia imani mpaka nikamwambia yule tajiri yangu, Sheikh bwana akasema hivi. Basi yule bwana alitoa machozi akasema, huyu bwana nampenda mpaka nakufa, nampenda mpaka nakufa. Tukamchukua shekhe tukaenda mpaka kule. Hapo ndo nilipoanza kumpenda Shekhe Kipozeo, na anapendwa na wengi, labda mahasidi wake tu, kwa sababu ni mtenda kheri. Wakati tumepata safari ile, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tukasalie kule, na mimi nilipata baraka ya kutoa khutba na yeye akaisherehesha, na CD ile ilitoka alhamdulillah. Dereva alokuwa akitupeleka alikuwa akiuliza uliza maswali mengi, kwa sababu ndio yuko na walimu. Akauliza habari za Nabii Allah Yunus. Alivyozielezea habari hizi, basi nikapata fursa ya kumkinaisha ile qasas ya Nabii Allah Yunus, namna ilivyoelezwa, namna ilivyokuja, namna alivyozama chini takriban kilomita zaidi ya 400 kwenda chini, fanada fi dhulumati, Nikaeleza ile kinaga ubaga jinsi ilivyokuwa. Sasa hapa kuna maneno nataka nimpe njia Sheikh Kipozeo ili ayaseme. Katika maneno siku ile niliyoyazungumza nikasema Nabii Allah Yunus ni kweli alitokea katika nchi ya Iraq, katika mji wa Ninawa, kitongoji cha Mosul. Hakuwa mfalme pale, alipelekwa nchi ambayo ina mfalme mwingine. Lakini Yunus alayhi salam, Yunus ibn Matta, ulama hakuielezea historia yake zaidi ya hivyo. Yunus mwana wa Matta, na tunamtaja kwa sababu Mtume alimtaja pia katika safari ya Taif mbele ya Addas radhiallahu ta'ala anhu. Yunus yalishindikana yaliyoshindikana, alitoka katika ile nchi yake. So sheria za pale ilikuwa mtu akiongea jambo alafu halikutokea, hukumu yake ni kuuawa. Aliwaambia watu adhabu inakuja, kwa sababu walijitenga pembeni kidogo, lakini wale watu walirejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa ile adhabu haikutokea. Na hata Allah asema hakuna mji tulipeleka adhabu yetu ikarudi, labda kijiji cha Yunus mwana wa Matta, fakashafna anhum aladhab, tuliondolea ile adhabu. Sasa hili lilimpa dhiki ya kurudi, kwa sababu atauawa, akazungumza jambo halikutokea, ndio sheria za pale. Ndo akatafuta kurukuru, chombo cha majini, akaondoka. Katika suratu Safati Allah alieleza, wa inna Yunus lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun. Sasa ameitwa abaka kwa sababu alikuwa abikun, kama kamkimbia Mola wake au tajiri yake. Sasa alivyoondoka Yunus, alivyoenda ndani ya maji, katika sura Anbiya kule Mungu alieleza baada ya dhikri na maneno mengi ya kina Zakaria, dua zao, asema wadhannun. Imam Malik asema jamu yake ni nani? Wadhannuni dhahaba mughadhiba, alivyoondoka kidogo na hasira zake, fadhanna allan naqdira alayhi, alidhani kwamba wengi wakifasiri hapa naqdira wanasema alidhani kwamba hatutomweza, lakini baadhi wasema kufasiri hizo ni makosa, kwa sababu kuifasiri Qur'ani awalan an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi. Kule iko aya faman qudira alayhi rizqa ay nudayyiq rizqahu. Kwa hiyo hapa alidhani hatutomsonga, tusiseme alidhani hatutomweza. Tokea siku ile kurudi kushikamana na adhkari ile, mimi naye mamangu mtu mzima sana. Basi adhkari hii mpaka tokea kipindi kile, utajua ni muda gani mpaka leo, haijakosekana hata kwa bahati mbaya katika maisha yangu mpaka leo. Basi ule msafara wote magari yale pengine nayo, na kama kuna moja sinalo, na uwezo wa kuwa nalo. Kwa hiyo kweli Mwenyezi Mungu alinitosheleza sana dunia yangu kwa kiasi kikubwa sana, hata sijui nikupe nini, lakini wallahi umenipa hadia moja kubwa sana. Hii furaha niloipata imekuwa hata katika dawa zangu nyingi napenda kuzungumzia fadhail za dhikri, lakini nikaona nsikushukurie pembeni jambo hili ili watu wajue kwanza thamani yako. Umeniokoa kiroho sana, na hata mambo yangu ya kidini naona yamepiga hatua. Na hapa tunao watu karibia 20 au zaidi wanapata fadhila ile mishahara yao kupitia sisi kwa zile dua ulizotufundisha. Kwa hiyo pia wallahi una jaza yako kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuja kukushukuru kwa sababu Sayyidina Ali anasema atakayenifundisha harfan, herufi moja tu katika kitabu cha Allah, basi mimi niko tayari kwake. Inshaa an yu'tikani, akitaka aniuze au aniache huru, akitaka anifanye mtumwa au aniache huru, kwa herufi moja. Je, zikiwa mbili? Sasa hichi kilima cha la ilaha illa anta kina herufi ngapi? Shekhe alikitoa majana bure bure, yeye akaona amemaliza, lakini uliacha athari kubwa. Na ninakuombea kwa Allah uende na mwendo huu huu, lakini jambo liloniathiri tawadhu. Kwa hiyo leo wewe kuja kwangu mimi nimejisikia faraja, naona kana kwamba imekuja kopi ya Mtume Muhammad. Basi tupate faida zako, kama zitakuwa zile zile utazitilia taukidi, lakini jambo lilokuita ni hili. Alhamdulillah, umefanya kazi kubwa. Mimi kwangu ni hivi, sijui na kwa wengine, najua itakuwa ni zaidi na zaidi. Karibu sana shekhe wetu, shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli nimefurahi sana kuja kwa ndugu yangu Sheikh Othman Michael. Huyu ni kipenzi chetu, tunampenda kwa ajili ya Allah. Na kwa nini tumpende? Tumesisitizwa sana na Mtume kwamba mtu yoyote ambaye alitoka katika dini nyingine akawa Muislamu, huyu ana cheo kikubwa. Mtume anawafananisha watu hawa na maswahaba, si jambo la mchezo. Kama mtu kaslimu alafu akasimama sawasawa katika Uislamu wake, huyo si mtu wa kuchezewa. Yani sifa zile zile za maswahaba ndo sifa zile zile walizonazo wao. Kwa hiyo hawa ni vipenzi vyetu, na sifa moja katika tunazozitaja siku zote ni kwamba la yakhafuna laumata laim, hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Na hizi ndo sifa za mabwana wakubwa akina Umar ibn al-Khattab, akina Ali ibn Abi Talib, Abu Bakri Siddiq, Uthman ibn Affan, wale makhalifa wanne wakubwa. Sifa zao ni nyingi, lakini moja katika sifa ambazo zilikuwa zinampendeza Mwenyezi Mungu, la yakhafuna laumata laim, hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Kwa hivyo nimefurahi sana kualikwa na ndugu yangu Sheikh Othman Michael. Kweli hivyo alivyohadithia, tulienda katika mji mmoja karibu na Bagamoyo kunaitwa Kibesa. Huko tulifanya dawa mimi na yeye. Yeye alipanda mimbar akasoma khutba ya Ijumaa vizuri sana. Mimi sikuamini kama yeye alikuwa si Muislamu, kwa sababu kuna Waislamu wengine wamezaliwa katika Uislamu, akikusomea Suratul Fatiha utatamani ukimbie. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo yeye vile alivyokuwa akipita pita katika ile khutba yake, nilifurahi sana, nikamwambia nimefurahi sana na khutba yako. Na hivi alivyozungumza kuhusu habari ya dhikri, dhikri ndo kitu kikubwa kama alivyodokeza mwanzo hapa. Alisema kwamba ibada zote zitakoma, lakini ibada ya dhikri haitokoma, na ni kweli. Peponi watu wakishaingia, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, watasema alhamdulillah alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-amilin. Hizi ni dhikri. Dhikri hii ya tahmid ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah, hii imethibitishwa ndani ya Qur'ani, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbukeni alipotangaza Mola wenu kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo watazidishiwa neema peponi wakishamshukuru Mwenyezi Mungu. Neema ziko nyingi, ile pepo yenyewe neema, lakini kuna neema zingine kubwa kubwa watapewa ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja katika hadithi zake sahihi. Kwa hiyo tusiende mbali sana, ni maneno ya kweli aliyosema Sheikh Othman Michael kwamba ibada ya swala itaisha, ibada ya hija itaisha, ibada ya zaka itaisha.
Ibada zote, swaumu, nini nini, zote zitamalizika, lakini ibada ya kumkumbuka Mungu haitoisha milele. Dhikrullah, watu watasema alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetusadikisha ahadi yake, katuthibitishia ukweli, katuambia mkiniabudu nitakuingizeni peponi. Kweli katuingiza, tunamshukuru kwa hilo. Wa aurathana al-ardha, akaturithisha nchi au ardhi. Natabawwa'u min aljannati haithu nasha, tunazunguka katika mabustani ya pepo tupendavyo. Si jambo dogo. Kwa hiyo dhikri ni kitu kikubwa, na hiyo dhikri ya Nabiyullahi Yunus, tasbihu Yunus, Yunus ibn Matta ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, Mtume kaitaja hiyo. Kweli tulizungumza habari hiyo, tukaikumbuka hiyo tasbihu Yunus au duau Yunus, na Mtume kasema hivyo hivyo, inna fi duai akhi Yunusa ajaban, hakika katika dua ya ndugu yangu Yunus ndani yake kuna maajabu makubwa. Ndiyo tasbihi yenyewe hiyo. Kwa nini kaiita dua? Kwa sababu alimuita Mwenyezi Mungu akiwa tumboni mwa samaki, mwa chewa. Kwa hiyo akasema inna fi duai akhi Yunus ajaban, hakika katika dua ya ndugu yangu Yunus, Mwenyezi Bwana Mtume anamuita ndugu yake Nabiyullahi Yunus ajaban, ndani yake kuna maajabu. Awaluhu tahlilun, mwanzo wake ni la ilaha illa Allah, wa awsatuhu tasbihun, na katikati yake ni subhanallah, wa akhiruhu iqrarun min adh-dhanbi, na mwisho wake ni kukiri dhambi, yani istighfar. Kwa hiyo vimekusanyika vitu vitatu katika dua moja: la ilaha illa Allah, subhanallah, astaghfirullah. Yani vitu vitatu vyote muhimu. Kwa kweli ndio maana Mtume akasema ajaban, ndani yake kuna maajabu. Kuna vitu vitatu mfululizo vimeambatana, yani kuna tahlili, kuna tasbihi na istighfar, au iqraru min adh-dhanbi, au kama alivyosema ndugu yangu hapa, at-tauba, kurudi kwa Mungu, yani toba. Kwa hivyo ma daa biha abdun mu'minun fil yawmi thalatha marratin illa istajaba Allahu lahu. Muislamu, mja Muislamu hawezi kuomba kwa dua hii ya Yunus mara tatu kwa siku isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkubalia maombi yake. Hii hadithi sahihi kabisa, imeandikwa katika Asahul Kutubi al-Musannafa za Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo haina shaka kabisa, na ndugu yangu yeye akaifanyia kazi na akathibitisha kwamba imemfaa. Na kwa nini isimfae? Maneno yanatoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad, hakiwezi kuacha kumfaa mtu. Kile chochote kilichotamkwa na Mtume hakiwezi kuacha kumfaa mtu. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka za dunia na akhera, na awe kiigizo, yani Sheikh Othman Michael awe kiigizo kwa vijana wetu ambao wamezaliwa Waislamu. Maana yeye ndugu yetu mashallah hakuzaliwa Muislamu, lakini amekuwa bora kuliko waliozaliwa Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amthibitishe katika hili mpaka siku ya Kiyama, na hawa ndugu zetu wengine vijana wetu ambao wamezaliwa Waislamu wapate kiigizo. Kiigizo ni yeye Sheikh Othman Michael, kwa kung'ang'ania adhkari hizi. Adhkari zina siri kubwa, ndiyo maana hata ilipoteremka ile Suratun Nasri, Suratun Nasri ni ile idha jaa nasrullahi wal fathu, ile ndio sura ya mwisho kuteremka ndani ya Qur'ani. Ilipoteremka ile, Mtume aliishi miaka miwili tu, imeteremka mwaka wa 8 wa Hijra.
Idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kuna siri kubwa sana. Fasabbih, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ukiona ushindi ushapatikana, basi wewe kazi yako hiyo ni tasbihi na kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, bihamdi rabbik wastaghfirhu, na umtake msamaha. Yani ni kama vile ile dua ya Nabiullahi Yunus, ila tofauti yake hapa ni moja tu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Hapa kuna tasbihi, kuna tahmidi na istighfar, lakini ile ya kule ina tahlili, ina tasbihi na istighfar. Kwa hiyo hapa kuna mambo matatu vile vile kama ile. Tena haya yamekuja katika Qur'ani kabisa, kama ilivyokuja ile imekuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuhadithia habari za Mtume Yunus ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, na hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliunda uradi, aliunda istighfari kutoka katika hii Suratun Nasri. Angalieni katika tafasiri za Qur'an, kama vile al-Imam Ahmad Muhammad Sawi na Imam Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari na wengi wengineo wameweka kabisa uradi ambao Mtume aliutumia kwa mujibu wa maneno ya Bibi Aisha mpaka siku anachukuliwa anarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ilikuwa mwisho wa uradi wake. Kwa hiyo uradi huu ni muhimu sana, nao unasema hivi: subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ndio ile subhanallah fasabbih bihamdi, fasabbih subhanallah fasabbih wa bihamdihi bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo ukitumia uradi huu maajabu yake ni makubwa. Kila kile ambacho wewe unaona kama kikubwa kwako kitakuwa kidogo. Na huu ndo uradi aliotumia Mtume miaka miwili. Bibi Aisha anasema katumia uradi huu mpaka anachukuliwa anarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ni muhimu sana nao. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Othman Michael, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amtie wepesi katika mambo ya khairati, ili kwetu amekuwa kiigizo manake, hasa hasa vijana wetu ambao maana mimi si kijana tena sasa hivi, nakaribia miaka 60 Sheikh. Kwa hiyo mimi sio kijana tena. Vijana tuna naam,
Niko nusu yako.
mashaallah. Kwa hiyo bwana huyu Mwenyezi Mungu ampe kheri, yeye amekuwa kiigizo kwa vijana. Vijana wengi ambao wamezaliwa katika Uislamu wanapuuza mambo kama haya, lakini akitokea mtu kama Sheikh Othman Michael akathibitisha kwamba zinafanyaje hizi nyiradi, manake zinafanya nini, basi utawahamasisha na vijana wetu wengine ambao wamezaliwa katika Uislamu wapende adhkar. Hakuna kitu kizuri kama adhkar. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu chakula cha Sayyiduna Jibril. Aliulizwa na bwana mmoja anaitwa Ishmawilu ibn Salam. Kabla hajasilimu alikuwa anaitwa hivyo, lakini maarufu bwana Abdullah ibn Salam. Alimuuliza, ya Rasulullahi, ma taamu tasbih wa ma sharabuhu, chakula cha ma taamu Jibril wa ma sharabuhu, chakula cha Jibril na kinywaji chake ni vipi? Anakula nini na anakunywa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa vizuri, yani limemfurahisha hilo swali, akamwambia taamuhu tasbih, chakula cha Sayyiduna Jibril Ni tasbih. Yani akisema tu subhanallah, basi ndo kishakula pilau, biriani, kila kitu. Wa sharabuhu taamuhu tahlil wa sharabuhu tasbih, yani chakula chake ni la ilaha illa Allah na kinywaji chake ni subhanallah. Kwa hiyo si jambo la mchezo, ndo vyakula vya malaika. Malaika manake la yakuluna wala yashrabun, hawali wala hawanywi. Kwa hiyo kama ni chakula basi ni dhikri, kama ni kinywaji basi ni tasbih. Kwa hiyo tudumu na mambo haya na Mwenyezi Mungu atujalie mpaka tupate mwisho mwema. Kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.